Kwa majina mimi naitwa Bernard Mogeni. Ni mimi ni mmoja ambao waliathiriwa kwa kuchomewa manyumba na nimeona serikali imeshughulika kwa kutujengea. Lakini swali yangu ni moja bado kwa serikali, sababu kando na kujenga nyumba usalama bado ni mbaya. Saa hii vile tumesimama hivi, hata nyuma ya msitu bado iko shida ya majangili bado wako huko. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali ni kwamba wahakikishe kwamba majangili wametoka pande hiyo ndio tuweze kukaa. Sababu ni bure hata tukijengewa na bado hao majangili wakiwa bado kwa msituni, bado hakuna furaha ya kuishi katika hizo manyumba ambayo tumejengewa. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali ni hakikishe majangili wametoka na watolewe. Yaani total operation ifanyike ndio watu watoke tuweze kukaa pande hii kwa mashamba yetu.
Unahisi vipi venye unajengewa nyumba?
Ninaweza sema ni furaha lakini si furaha sababu hakuna security. Kama wanahabari mko hapa bado security yenu bado si sawa. Si bado lazima watu tuko na uoga hapo.
Tuelezee maisha kidogo imekuwaje zile siku tangu mchomee manyumba, maisha imekuwaje?
Maisha imekuwa ya stress, nyumba ni kukomboa, ulikuwa bado hatujazoea hivyo. Huendi kazi, ni kushinda tu kwa manyumba. Hiyo ni stress ambayo inafanya mtu mwenye alikuwa amezoea kufanya kazi yake kwenda kuzurura bila kufanya kazi. Inakuwa ni stress.
Na tuelezee venye umekuwa ukifikiria venye huwezi fika kwako nyumbani na ni hatua chache tu kutoka mahali unaishi, imekuwaje?
Nilikuwa nikiogopa sana sababu ninafikiria kufika kwangu angalau niangalie mali yangu mahali niliacha. Sababu ya security huwezi teremka. Ukisonga huko hatua kidogo hivi unaogopa sababu majangili labda wako kwa kichaka, wako kwa mahindi, unaogopa. So imekuwa stress sana kwangu mimi kama mkaaji wa hii kijiji.